Habari zenu wanajumuiya na Watanzania kwa ujumla waishio hapa China na Tanzania yote kwa ujumla. Kwa majina naitwa Ahmed Tamim, ni mwenyekiti wa jumuiya wa Tanzania waishio China, Tanzania Diaspora in China. Leo tumetembelea katika poti ya Nansha kwenye serikali ndogo ya Nansha, na kikubwa zaidi kilichotuleta hapa ni kuja kuona fursa ambayo serikali hapa Nansha imeitoa kwa ajili ya Waafrika kwa ujumla. Kuna fursa ambayo ipo hapa, ukiwa na bidhaa zako kutoka Tanzania kwa ujumla au Afrika, unaweza ukaleta mzigo na wakakuhifadhia kwenye customer bond zao hapa, na hutolipia ushuru kwanza, itakuwa chini yao, na watakusaidia kukutafutia masoko ya kuuza huo mzigo, na utalipia ushuru baada ya kumaliza kuuza huo mzigo. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania kupata hii nafasi. Kama mnavyoona, nafasi iko kubwa hapa. Nimefahamishwa kwamba hapa tu niliposimama kuna square meter more than 10,000 square meter, zaidi ya square meter 10,000. Hizi zote zimetolewa kwa ajili ya Waafrika kwa ajili ya kuhifadhi hii mizigo yao hapa na kusaidiwa kuuza.
Kwa majina naitwa Justice Kaundama, ni makamu mwenyekiti wa viwanda na biashara katika jumuiya ya wanadiaspora tuishio China. Leo na mwenyekiti wangu tumepata nafasi ya kutembelea bandari ya Nansha. Kwa hivyo kama mwenyekiti wangu alivyoyaongea, moja ya bidhaa ambazo katika bidhaa ambazo Tanzania kwa sasa tuna vibali vya kuingiza China, moja ya bidhaa ambazo zinaingizwa hapa China ni korosho, sesame, ufuta na tuna kahawa. Kwa hizo hizi ni bidhaa ambazo kupitia hii fursa tumepata, mimi chapchapu nimeona kabisa hizi ni bidhaa ambazo sisi tunaweza kuziuza online. Talking about China, tunazungumzia 1.5 billion people ambao bidhaa zako zitawafikia. Kwa pamoja tunaendelea kuonyesha fursa kwa Watanzania, vitu ambavyo sisi Watanzania tuishio hapa ndani na waliopo nyumbani, fursa ambazo kama taifa tunaweza kuchekeleana nazo kama taifa.
Bado tunaendelea, tuko hapa Nansha Port, na hii kampuni inashughulika na logistic na inawasaidia pia wafanyabiashara wote duniani kuingiza bidhaa zao na pia kuwasaidia kuuza au kuwasaidia kuwatafuta wateja. Sisi kama diaspora ya Tanzania in China tuko hapa pia kujaribu kutafuta connection kwa ajili ya Watanzania wetu waliokuwa hapa na Watanzania waliokuwa Tanzania huko, kuona jinsi gani wanaweza kuleta bidhaa zao na kupata makampuni ya uhakika na nafuu na usalama zaidi kuweza kuwasaidia kuuza hizo bidhaa zao. Tukishirikiana kwa pamoja hili tunaweza. Kwa hiyo nimeamua kama mwenyekiti wa Tanzania Diaspora in China kutangaza hii fursa. Kama kuna Mtanzania yoyote anahitaji kuleta bidhaa yake kuiuza hapa China, awasiliane na ubalozi mkuu Beijing au balozi mdogo, au awasiliane na sisi jumuiya ya Watanzania kwa ajili ya kutoa msaada zaidi.